To my channel. And also press this bell icon.
Tumalize na hili hapa sasa. Kumekuwa na sintofahamu, lakini pia tumeshuhudia Sunderland amemtaka Ally Kamwe kulipa bilioni 3, lakini pia Young Africans wamemtaka Ahmed Ally kulipa bilioni 10. Lakini pia inasemekana Azam pia nao wamewahitaji Young Africans kwa maana ya kwamba Ally Kamwe alipe bilioni 20 kutokana na kile ambacho amekizungumza kuhusiana na klabu ya Azam Football Club. Hii hali ambayo inaendelea kwa sasa, huyu anapigwa faini kiasi hiki, huyu anatakiwa kulipa kiasi hiki. Kwako kama mtu wa football, unaona ni kitu cha namna gani GBC? Na wapi tunaelekea?
Unajua scenario ya Azam na Ally Kamwe, scenario ya Yanga na Ahmed Ally, sawa, tofauti kabisa na scenario ya Ally Kamwe na Sunderland. Yule kamchokoza Sunderland ni person, ni mtu. Umeelewa? Ni brand ya mtu. Sasa mtu unapogusa kwenye brand yake hakuna vitambaa kama vita ya uchumi. Mtu ukimgusa kwenye swala lake la uchumi lazima utagombana naye. Sio, umeelewa? Lakini Yanga na Ahmed Ally ni baina ya klabu na Ahmed Ally. Ni utani wa jadi. Azam na Ally Kamwe si dabi, wenyewe si wanaitangazaga dabi. Wao si ndio wanaandikaga ni dabi ya Dar es Salaam. Dabi maana yake ni utani wa jadi. Kwa hiyo ni utani wa jadi, wasichukulie na nini. Huyu swala la Ally Kamwe na Sunderland, hili ni swala la Sunderland. Yule amemgusa Sunderland kwenye biashara zake. Na ndio maana sisi kama wana michezo tumemwombea msamaha. Mimi siku ya kwanza tu niliongea na kaongea na Sunderland kwamba bwana achana naye dogo hivi na hivi na hivi na hivi fresh. Umeelewa? Lakini swala la Ahmed Ally na Yanga lile ni swala la utani wa jadi. Watani wanataniana shehe.
Na umemsikia Ahmed Ally.
Mtani hachagui cha kuongea, ndio maana haogopi kwa sababu anajua kuna utani wa jadi. Mahakama zinajua kuna utani wa Simba na Yanga. Rais wetu mwenyewe anajua kuna utani wa Simba na. Sasa Simba na Yanga zinataniana mpaka bungeni. Leo waziri mkuu anawatania Yanga, yeye Simba. Mwigulu Nchemba kabla hajajibu maswali ya Wizara ya Fedha anawatania kwanza mawaziri wa nini ambao wanaipenda Simba kwamba Faisali amepiga shuti mpaka limeua wanyama huko. Kuna watu afya zao mbovu kwa sababu ya Faisali. Faisali kasababisha mambo makubwa. Si unaona? Sasa tukisema tuchukulie userious na kule bungeni nako tunafanyaje sasa? Mbona bungeni wanataniana?
Lakini pia GB 64, kuna furaha ambayo nyinyi mnaipata kwa maana ya kwamba shabiki wa Simba ukizungumzia Young Africans kuna hali fulani ambayo unakuwa nayo.
Sio mimi tu, mpaka mashabiki zetu wanapata furaha. Mimi sasa hivi nikisema nizungumzie Simba tu bila kuitaja Yanga, kwanza mtu wa Yanga hawezi akaiangalia hata hiyo clip.
Yaani bila kuhitaji Young Africans.
Mtu wa Yanga hawezi akasikiliza mambo ya Simba tu, yani uisifie Simba tu. Ingawa nina uwezo wa kuisifia Simba hapa hata siku 5 tukae tufungiane humu ndani masaa 24. Umeelewa? Simba inaruhusu. Kuna baadhi ya vitimu utaizungumzia hata masaa mawili hayaishe, sifa zake zimeisha. Lakini leo nikianza kuzungumzia Simba, Simba imeweka historia nyingi barani Afrika ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikaisifia Simba hapa tukakesho mwezi mzima mimi naongelea Simba. Wewe ukija hapa tunaisifia Simba. Tunasifia wachezaji wa Simba tukina Chabalala, kina Kapombe, huyo Chama alotoroka. Yaani tuna Ngoma Fabrice mambo aliyoyafanya kwenye African Football League. Robertinho mambo aliyoyafanya. Umeelewa? Hadi kocha ambaye kaondoka Simba kaonekana hafai, Benchika, una uwezo wa kumsifia. Mpaka makasha black haya kajaa. Lakini timu nyingine utaisifia nini? Ka finali kale wamekutana na vitimu vibovu vibovu, timu zimeshuka daraja nusu finali. Ndo kasifa utakacho hapa wamecheza finali lakini na timu bovu. Haya, ukija kwenye klabu bingwa huku, sawa ameingia makundi kwa mara ya kwanza lakini timu alizokutana nazo mbovu. Ukija kwenye makundi labda na ile Mamelodi ndo sifa ya Yanga kwamba kweli alizulumiwa goli lake. Hiyo ni haki yake. Unaweza ukamzungumzia kacheza kwa ushindani, lakini nayo alikaa uwani dakika 190. Yeye yuko uwani anashambulia kwa counter attack, ball position 78-22. Lakini umemaliza. Lakini Simba unaanza 74. Mwaka 74 unaanza Simba anacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Unakuja 93 Simba anacheza fainali shirikisho. Unakuja 2003 Simba anaitoa Zamaleki. Si umeelewa? Unakuja sasa hivi misimu ya Mo Dewji, Simba anafanya makubwa mno. Simba anaingia makundi kwa kishindo, anamtoa Nkana Red Devils. Watu wanalia, wanagaragara. Nkana wanalia, Watabwalia. Tena Nkana bora, Nkana hiyo inatoka, inamuuza Watabwalia bilioni 1.7, anaenda Egypt.
Al Hilal, Al Ahly.
Wanauza mchezaji wanapeleka Mamelodi Sundowns yule kitasa wao. Si umeelewa? Simba anatoka hapo tena anaingia tena. Anaingia kwenye makundi, anafanya maajabu. Anapigwa mechi zote za away. Anakuja anashinda mechi za nyumbani, anakuja kuweka historia. Ndio timu pekee ambayo uwanja wa nyumbani atoki mtu. Simba Sports Club. Kwa Simba ana sifa nyingi unaweza ukaizungumzia. Lakini vilabu vingine hivi. Umeelewa? Lakini sasa wewe ukisema uizungumzie Simba bila kuitaja Yanga. Yanga sasa hivi wakiambiwa zungumzia Yanga yako tu usihitaje Simba. Yanga atajibrand vipi? Kwa sababu Yanga mimi ninachojua anajibrand kupitia Simba. Ndio maana mambo yao mengi Ally Kamwe sasa hivi huwezi ukampa mic hivi akazungumzia Yanga, lazima ahitaje Simba. Hata akiwa kwenye hamasa anatakiwa wahamasishe nini? Mashabiki wa Yanga waende mpirani, lazima kwanza aiponde Simba ndio aanze kuambia watu wa nini.
Huo ndio utani wa jadi.
Sasa ataweza, ndio utani wa jadi. Sasa wewe mtani wako hivi shehe, kuna kitu kigumu kama msiba. Eh? Lakini siku na watano anakuja wewe umefiwa na mama yako au baba yako. Jeneza analizuia ile, anakuambia hakuna. Wewe babako alikuwa mlevi, anachukua gongo na anataka amwagie kwenye jeneza. Huyu haendi kuzikwa mtani wako. Wewe hujawahi kuona hiyo? Mluguru leo akienda kwenye msiba Mzalamu anazuia mpaka jeneza. Anakwambia haendi kuzikwa au mpaka mnichinjie kuku au mbuzi. Makonde akienda, yani ndio ilivyo. Sasa wewe utani wa jadi wewe hutaki, wewe nani? Who are you by the way? Chanzo ni Ally Kamwe na Sunderland. Tatizo la Ally Kamwe alimgusa Sunderland. Sunderland anatengeneza jezi mbovu. Kwa ameigusa brand ya nani? Ya Sunderland, sio Simba. Angesema jezi za Simba mbovu kama ungesikia kuna mashtaka. Si umeelewa?
Hapo ndio ni utani.
Ungekuwa utani wa nini? Utani wa jadi. Lakini sio biashara ya mtu.
Kwa hiki sasa GB 64 tumalize na ile kinachoendelea. Wewe unaona ni nini kifanyike GB 64?
Mimi naona wote watu watatu hawa, timu zote tatu waachane na hizi biashara. Simba hajamshtaki mtu.
Hii ni burudani.
Simba mpaka sasa Simba hatujamshtaki. Si tunajua nini maana utani wa jadi. Si hatujamshtaki mtu.
Hii
Sunderland ndo kamshtaki Ally Kamwe.
Simba hamjamshtaki mtu yoyote.
Simba kamshtaki nani sasa Simba?
Ya, kweli.
Sisi hatujamshtaki mtu. Azam kamshtaki Ally Kamwe. Yanga kamshtaki Ahmed Ally. Simba kamshtaki nani? Sunderland ndo kamshtaki Ally Kamwe. Lakini wao sasa wanafanya malipizi kwa nani? Kwa Simba. Unapomshtaki Ahmed Ally, maana yake umemshtaki nani? Umemshtaki Simba. Umeelewa? Lakini Simba hatujamshtaki mtu.
Sawa sawa.
Na hii ni neutralization. Kinachofanyika hapa ni neutralization, kwamba hili swala leo kulizimike, basi hawa mabwana nao ndo wameanzisha kwa huyu adai bilioni 10, huyu adai bilioni 20. Lakini niliwaambia tu, time will tell. We going to talk in single way.
Swali la mwisho hili. Miongoni mwa vitu ambavyo FIFA wanapiga vita ni mpira kwenda mahakamani. Tanzania sasa hivi tunapiga hatua sana kwenye masuala ya michezo, lakini pia yanakuwa spotlighted. Vipi kwenye hizi taswira za wasemaji, lakini pia Simba, Yanga, Azam ndo ambazo zimebeba mpira wa Tanzania, pengine tunatengeneza taswira gani nje ya mipaka ya Tanzania?
Kwanza tujifunze kupitia Kenya. Kenya walifungiwa, nakumbuka eh? Mpira hautakiwi siasa. Mpira usichanganywe na siasa. Mpira ubakie kwa kama nini? Kama mpira. Si umeelewa? Siasa inaweza kaitumia mpira kwenye kupoza nini wanasiasa. Lakini sio siasa iingie kwenye mpira. Yaani siasa inaweza ikapozwa na mpira, sio mpira upozwe na siasa. Ukiitaka mpira upoze na siasa utaleta matatizo, utafungiwa na FIFA. Ila mpira una uwezo wa kuipoza siasa. Kwa mfano, inawezekana kukawa na changamoto fulani zimetokea, social, cultural and politics. Lakini socially mpira unaweza ukaja ukapoza, unaweza ukapoza, yani mpira si social, unaweza ukaja ukapoza nini? Politics.
Hata economic issue zinaweza zikapozwa na nini? Na social effect. Mpira ni miongoni mwa social effect ambayo inaweza ikapoza politics na inaweza ikapoza uchumi. Kwa mfano, hali ya maisha inaweza ikawa ngumu, lakini wewe through Simba, through Yanga, through Azam, unaweza ukaona hali ya maisha ni ya kawaida tu, ukarelax. Mfano mimi napenda Simba, Simba yangu inafanya vizuri, wewe hata uje na milioni 10 unilingishie. Mimi nasimama kwenye sifa, kwenye nini? Kwenye Simba yangu. Kwa hiyo unasahau mengi. Hivi vilabu vinatumika kuwasaulisha watu hali ya ugumu wa maisha, hali ya masuala ya kisiasa. Watu wametoka kwenye siasa kupitia hivi vilabu. Kuna watu wameacha siasa sasa hivi wanazungumzia mpira tu. Si umeelewa? Kwa hiyo hivi vilabu vinaisaidia nchi kupoza political issue za nchi, kupoza economic issue za nchi. Si umeelewa? Kwa hiyo hawa watu, hawa viongozi wa hivi vilabu wasivichezee hivi vilabu, vina kazi kubwa sana. Na ndio maana mama umemwona, mama ni mwanamichezo. Kwa nini anapenda michezo? Kwa sababu anajua michezo ndio inasababisha wananchi wangu wawe katika nini? Katika polite nini? Polite situation. Yaani katika resting position. Lakini mfano no football, hapo politics imepamba moto, unafikiri kitakachotokea nini? Nakupa mfano mmoja. Unakumbuka Kagame alivyoingia madarakani? Kagame alifanya kitu kinachoitwa coup d'etat, if you remember. Sawa. Lakini njia ya kwanza kuwarudisha wananchi kwenye political reformation alitumia football. Akaizamini Kagame Cup, akaizamini Afrika Mashariki na Kati, ikaitwa jina ya Kagame nini Cup. Akaanza kupenda mpira, kuwafanya wananchi wake warudi kwenye mpira. Ile njia alotumia ni kuwarudisha, ina maana ni social kuja kupoza politics. Anajua nishafanya wrong. I'm wrong because what I did ni coup d'etat. Nimenyang'anya nchi kwa nguvu. Ili kuwarudisha wananchi katika political reform, yeye ndo akaamua afanye nini? Aingie kwenye masuala ya mpira sasa. Kawajengea uwanja, akavisapoti vilabu vyake, ligi yake akaanza kuisapoti, anaonekana kwenye michezo, kwenye mechi za ligi anakwenda, sijui nini, akaingia kwenye Afrika Mashariki na Kati akaizamini, akaanza kutoa hela. Watu wakaona huyu mwenzetu alifanya hivi kwa sababu ya masuala ya kisiasa, lakini kumbe ni kwa maana mpira umetumika kwenda kufanya nini? Kupoza masuala ya kisiasa. Mpaka leo, tangu siku ile umesikia kuna coup d'etat, umesikia kuna masuala machafuko Rwanda. Sababu ya Kagame alitumia njia ya mpira. Si umeelewa? Wanakongo wote TP Mazembe ikicheza au ACV ikicheza mashindano ya kimataifa wanaweka silaha chini kwanza, wanashangilia timu yao. Wanakuwa kitu hichi. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanasahau mambo mengi kupitia mpira. Mpira unasababisha, unafanya kitu kinachoitwa recreation. Wewe ukamkuta mtu wa Yanga akazungumza hivi vitu. Hivi nazungumza na wasomi wa Simba. Mpira unafanya kitu kinachoitwa recreation. Mwanadamu umeumbwa na Mungu, umekuwa created by Allah Subhanahu wa Ta'ala. But you must recreate yourself. Kuna vitu vinakusababisha wewe ufanye kitu kinachoitwa recreation. Unajiumba tena upya. How? Katika kufanya recreation, you can make recreation physically au mentally. Unaweza ukafanya recreation kwa nani mbili. Unaweza kufanya recreation kwa physical. Physical inafanywa na practical. Practice, utafanya mazoezi, utaenda gym, unafanya recreation ya mwili wako, sio? Si ndio? Lakini mental, hii ni psychological effect. Utafanya recreation ya akili, yani mental, kuweka mental ability yako sawa kwa kutumia vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitasababisha kisaikolojia urudi katika nini? Mental reform. Mpira, mwingine atachagua wanawake, mwingine mziki, mwingine atachagua. Ndio maana chuo kikuu pale ukienda kuna ukumbi limejengwa, kuna makumbi makubwa mle. Na kuna wasanii wanaitwa mle wanaenda. Usione serikali au mkuu wa chuo Mr. Kikwete kwamba ni mjinga. Ameruhusu hivyo vitu vifanyike pale chuoni. Ameruhusu mahusiano chuoni, ndio maana pale unaambia watu wakubwa wale. Huwezi ukamkuta mwanachuo tena mwanachuo mwenzio wa kike na wa kiume wamekaa kwenye bustani wanapiga zao story ukamaindiwa. Shule za sekondari unaruhusiwa, mwalimu akukute na mwanamke mmekaa wawili tu chuo bingwa, atakuelewa.
Lakini chuo ukienda unakuta watu wamekaa. Wameruhusiwa ni wanafunzi lakini wameruhusiwa kwa nini? Wanafanya wanaruhusu recreation. Vitu wanavyosoma ni vigumu. Ili akili zao zikae sawa kuna vitu wanatakiwa wafanye. Wanapenda mpira, siasa wanaruhusiwa mle ndani. Kuna vitu vingi hadi vyama vile ndani watu vinaanzishwa mle ndani. Si umeelewa? Ili yote kufanya kitu kinachoitwa mental recreation. Sasa kuna watu wengine tumechagua nini? Football. Football ndio sehemu yetu ya kufanya nini? Ya kufanya recreation. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza hawa viongozi wasivichezee hivi vilabu, wala TFF wasiuchezee mpira wa Tanzania, wala serikali wasiuchezee mpira wa Tanzania. Unasaidia vikali sana katika kupunguza ukali wa maisha, unasaidia vikali sana kupunguza ukali wa wanasiasa, unasaidia watu wengi wako huku. Hebu fikiria Simba na Yanga ni watu karibuni milioni 30 au mpaka 40. Hawa waamue wote warudi kwenye siasa hivi, tutawezekana kweli? Hiyo siasa itakuwa siasa aina gani? Lakini watu wako huku wanazungumzia Simba yao, wanazungumzia Yanga yao. Si umeelewa? Mambo yanakuwa burudani. Kwa hiyo yanapotokea matatizo ya kimpira, serikali haraka inatakiwa isolve matatizo ya hivi vilabu. TFF inatakiwa haraka isolve matatizo ya hivi vilabu.
Lakini pia tetesi za usajili dirisha linafunguliwa bwana. Kuna kodi zote ambazo unataka kutupa za ndani kabisa GB 64.
Za ndani mpaka sasa hivi watu kwanza wana mazungumzo na Gibril Sillah. Umeelewa? Gibril Sillah, Gibril Sillah mpaka sasa hivi hajaongeza nini? Hajaongeza mkataba, hajaongeza kandarasi. Kwa hiyo tunaweza tukaruka naye. Kwa hiyo mazungumzo yanafanya nini? Yanaendelea. Na mtoto mwenyewe anahitaji kuja nini? Kuja kucheza Simba yenye mafanikio, timu yenye mafanikio. Huwezi ukacheza timu haichukui taji la aina yoyote. Azam atapoteza wachezaji wengi sana kwa staili ile alopoteza nani? Alopoteza Dube. Sema sisi tutaenda kisheria, si hatuendi kama upande wa pili walivyofanya nini? Walivyokwenda. Matokeo yake mchezaji anakuwa kama analana fulani. Sisi tutaenda kihalali, wakihitaji kutuuzia sawa, wasipohitaji basi. Lakini kodi nyingine, kuna chuma kimoja kinatoka Morocco huko, miaka 19 20. Umeelewa eh? Miaka 19 20, hiyo midfield nayo vile vile. Umeelewa eh? Anacheza namba 8. Namba 8 anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza kutokea kushoto, ana uwezo kutokea wapi? Kulia. Umeelewa? Akija akiunga Mpanzu tayari, Mpanzu sio kodi, Mpanzu deal done, deal done.
Kila mtu anajua. Ile ndani kila mtu anajua.
Kwa hiyo mimi sina shaka dirisha dogo bosi anaenda kuimarisha kikosi chake, kwa sababu lengo letu msimu huu ni kuchukua nini? Ni kuchukua kombe la shirikisho.
GB 64 najua wewe ni mtu wa football. Yeye Mpanzu nafasi ipi anakuwa ni hatari zaidi?
Namba 10.
Acheza kama
Akicheza namba 10. Elia Mpanzu akitokea namba 10 ndo anakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga rebounds na ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Kwa akitokea namba 10 itakuwa vizuri zaidi. Jinsi Zawa atatokea kushoto, Mpanzu anakaa namba ngapi? Namba 10. Kulia huku unatupa wote Joshua Mutale, ukitupa Kibu Denis, ukitupa Chasambi. Simba tuna timu. Hivyo Tanzania hii, hebu mtafute mchezaji design ya Chasambi. Yale ni Edwin Hazard mtupu.
Chasambi, Lana Chasambi.
Mtafutie mchezaji mwenye footwork kama Chasambi. Yaani ana uwezo wa kukimbia huku anaangalia mbele huku miguu inafanya kazi. Yaani ni Edwin Hazard mtupu. Umeelewa? Na bado ndo kwanza na miaka 21. 21 20. Hajakomaa. Hivi anavyozidi kucheza hiyo ndo anazidi kukomaa. Tutakuwa na mchezaji mmoja ni wa hatari sana. Mwangalie Barua. Hebu nitafutie mchezaji design ya Barua. Umeona goli alofunga na Al Tripoli au umeona lile goli la mwisho alofunga la ligi? Hebu tafuta wachezaji wanaweza kufunga magoli kama hayo. Chukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, kama anapiga huku. Kibu nenda haendi, karudisha huku, karudisha kushoto. Kachagua engo. Umeelewa? Faulo anapiga, yani tuna wachezaji bora. Amwangalie yule mtoto anayekaa benchi. Karabaka. Umeelewa? Simba tuna watoto wadogo wengi ambao yani Simba inayokuja misimu miwili mbele ni Simba ya hatari sana, atakuja kufungua mtu 10 pale.
Nasikia na Feitoto bwana.
Huyo hiyo inafahamika. Hiyo mpaka baba yake mwenyewe, baba yake alomlea kwenye malezi ya mpira. Si alishasema bwana, alisemaje? Mwigulu alisemaje? Swaiba wangu.
Nasikia.
Kwamba Fei ushacheza Yanga, ushacheza Azam, sasa umefikia wakati wewe kwenda Simba. Sasa atampinga babake.
Lakini nasikia kuna kaugumu bwana.
Kaugumwa. Mkataba si ndio unaisha mkataba wao?
Tajiri ataweza?
Mkataba
Tajiri ataweza B moja ile
hamna bi moja ile mkataba wao unaisha. Mkataba wao unaisha.
B ya kumlipa Young Africans.
Ule unaisha.
Ule mkataba unaisha huko mwishoni.
Sio naisha 2025 kila msimu
Hamna propaganda zile, mkataba wa Yanga unaisha. Huo mkataba unaozungumzia ni wa Azam. Lakini wa Yanga mkataba wao hicho kipengele ulibakia mwaka huu ndio unaishia sasa hivi.
mwaka mmoja.
Kwa Fei asipokuja dirisha dogo, lakini dirisha kubwa Fei Toto tunayo. Lazima aje Simba. Sisi ndo mabosi, sisi ndo wenye hela bwana.
Nani anataka benchi sasa pale? Wachezaji watari wote
Watakuja kupambania namba. Timu bora ni ile ambayo akiwekwa yote. Kwani wewe ulitegemea kwamba au atakuwa siku nyingine anaanzia benchi? Au Debora Fernandez anaanzia benchi?
hapana, sitegemea.
Mzamiru ulitegemea atakaa benchi? Watu wanapishana. Fabrice Ngoma ulitegemea atakaa benchi? Watu wanapumzishwa bwana, cheza wewe, mimi na cheza wewe, tulia. Mchezaji wanapokuwa anapishana, anapokuwa hana uhakika wa namba, ndio inamtengenezea nini? Spirit ya upambanaji. Sawa, katika kujicommit juu ya nini ya kuipambania timu. Kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na time. Sasa ili hivi vitu uvipate, mchezaji lazima awe na hamu ya kucheza, awe na hamu ya kupata namba. Sasa kama mchezaji anaamka tu anajua leo mechi, kesho mechi, lakini mimi lazima nicheze. Kuna mchezaji hapo? Ndio Yanga kinachowasibu. Yaani Azizi anajua mimi lazima nianze. Pacome mimi anajua mimi lazima nianze. Baka anajua mimi lazima nianze. Diarra anajua mimi lazima nianze. Lakini leo mfano angalia pale golini Simba. Yaani Musa Pimpin Kamara anajua kabisa nikifanya masiala kuna Tanzania wani huko. Aishi Manula. Aishi Manula anajua kabisa kuna Ali Salim. Golikipa ambaye hajawahi kufungwa na Yanga. Si umeelewa? Ali Salim anajua kuna Abeli. Ni bora zaidi yangu mimi, sema hajapata nafasi. Kwa hiyo yani tuna wachezaji ambao Kapombe anajua kuna, umeona Kapombe alivyokuwa boosted mpaka karudi tena timu ya taifa. Kilichomrudisha timu ya taifa Kapombe unajua ni nini? Ina maana amerudi kwenye piki yake. Kwa nini amerudi kwenye piki yake? Anajua kuna bwana mdogo huku miaka 22. Nikifanya masiala sifanye nini? Naweza nikanyang'anywa nikapokwa namba. Kwa Kapombe amekaa sasa hivi unaona ameitwa tena timu ya nini? Timu ya taifa. Chabalala anajua huku kuna Valentino Nouma. Umeelewa? Mzamiru anajua kabisa kuna Augustino Okejepha. Okejepha anajua kuna Mzamiru, kuna Ngoma. Ukipandisha juu Ngoma anajua kuna nani? Kuna Debora Fernandez. Kuna nani? Kuna Kagoma. Jinja au anajua kuna Awesu Awesu. Akiingia anatoa kitu zaidi yangu mimi au kama mimi. Kibu Denis anajua huku kuna Joshua Mutale, kuna Ladack Chasambi. Upande wa kushoto Barua anajua kuna nani? Kuna Mpanzu anakuja. Sasa unafikiri timu ya mchezo mchezo. Karabu Shouma anajua kuna Abdurazak Hamza. Abdurazak Hamza anajua kuna nani? Kuna Karabu Shouma. Chabalala anajua kuna Valentino Nouma. Ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Toa mtu weka mtu. Yaani Simba tunaweza kupangia vikosi viwili na vyote vikaenda kufanya kazi ile ile inayofanana.
Simba hii isipochukua ubingwa itakuwa imefeli BBC na
Huwezi ukasema itakuwa imefeli kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Tunatengeneza nini? Tunatengeneza kikosi. Tunatengeneza timu. Sisi hatutengenezi mchezaji, sisi tunatengeneza nini? Kikosi. Sio, umeelewa? Isipokuwa sawa eh? Isipokuwa kutokana na Simba timu kubwa, tunatengeneza timu huku tunahitaji ubingwa na tutauchukua. Tunakosaje sasa? Wewe timu hii unakosaje ubingwa?
ngumu sana.
Kaumia huyu huyu anacheza anakupa kitu kile kile, unakosaje ubingwa? Lakini upande wa pili umeona kakosekana Baka tu.
Hali mbaya.
Anatolewa Baka tu. Mechi na Azam tayari timu inaruhusu. Na walikuwa hawajaruhusu goli, si ndio? Katoka, ina maana magoli aliyokuwa anazuia ni nani? Ni Baka. Anatoka Baka goli wanaanza kuruhusu. Wanafungwa. Mechi ya pili kakosekana kabisa Baka na Jobu, timu ndio imepotea kabisa, wanachezea chuma tatu. Si umeelewa? Haya, mechi na Al Tripoli amekosekana Khalid Aucho tu. Timu inapotea 2-0. Si umeelewa? Kwa hiyo hii sio timu, ina maana ni wachezaji wamejikusanya pamoja. Ukimkosa mmoja tayari timu inakuwa na tatizo. Lakini timu kama timu, maana yake ukitoa huyu unaingiza huyu, ukitoa huyu unaingiza huyu. Hiyo ndio timu bora. Kwa hiyo mimi siwezi nikakosa ubingwa eti, kwa sababu mtu tunashindana naye direction yake ni mbovu. Wachezaji hasa dirisha dogo, kuna mchezaji anayepatikana mzuri dirisha dogo. Ndio maana Simba tumemsajili Mpanzu kabisa. Dirisha dogo huwezi kupata mchezaji bora, dirisha dogo utapata kina Sawa dogo, kina nani? Kina Gwede. Umeelewa? Huwezi ukapata mchezaji bora dirisha dogo, asikongope mtu yoyote. Na ukimpata mchezaji bora jina lake lishaenda kafu. Kwa hiyo mchezaji bora hapatikani dirisha dogo, tusidanganyane.
Labda ukimpata umchukue kwenye vilabu ambavyo tayari vishacheza mashindano ya kimataifa, jina yake lishaenda CAF. Kwa hiyo unamtumia wapi? Kwenye ligi ya ndani. Lakini kimataifa, kwa sababu mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora. Timu bora zote ziko mashindano ya kimataifa. Si umeelewa? Kwa hiyo kama utapata mchezaji dirisha dogo, basi ni mchezaji ambaye labda ana ukorofi na klabu yake, ana matatizo, ni free agent. Sasa free agent hawezi akawa nini mzuri. Ndio maana sisi tukasajili kabisa Mpanzu, tumemweka kwenye friji kahifadhiwa kwa ajili ya chakula cha baadaye. Huyu ndo boss.
Mimi nataka.